Naam, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wa Kristo, tumsifuni Yesu Kristo. Nanyi msiokuwa na dini, habari zenu. Leo nawaletea chombo hichi, naombeni mjiongeze tafadhali. Narudia tena, mjiongeze. Tunaelewana sawa sawa. Mimi nimekuletea udi unaitwa sandalwood. Hili ndo zumuni la kuja hapa. Nikakuletea na mafuta yanaitwa ashes. Nikakuletea na maji haya. Hii ni chupa ya maji ya Kilimanjaro. Hii unaiona hapo, hiyo ni chupa ya maji ya Kilimanjaro. Uganga una shughuli she. Uganga una shughuli. Wewe tuvumiliane. Wewe chukueni hicho ninachowapa mkakifanyia kazi kwa mikono miwili, Allah atawatangulia. Mwenyezi Mungu atawajalia kila alichokiumba yeye na kikawe cha heri na sio shari. Vitu hivi vinne nimeleta hapa ni vitatu, tafadhali. Ni vitatu. Vitu hivi vitatu nilivyoleta hapa nina kusudi. Udi na unaona hapa unaitwa udi, sandalwood. Nini maana kukuletea hapa? Nimekuletea hapa kwa zumuni kwamba unachukua stiki moja ile, unaipukuchua, unaweka kwenye ndoo ya maji. Kabla hujaweka maji, unaweka kwenye ndoo ya maji, unailaza ndani. Yaani unapukuchua, unafunikia kwenye ndoo yako ya maji. Basi kuna watu watasema bana, sisi wengine maisha yetu tunabanwa banwa na watu. Chukua chungu chako kwa muda huo huo, pukuchua udi huu, ziwe stiki hata saba, pukuchua mwingi mpaka uhakikishe maji yamekuwa yamebadilika rangi. Jaza hicho chungu maji, alafu kukiwa na uudi dondoshea na mafuta yayo ya ashes kwenye chungu hicho ambacho umeshapukuchua huo udi wako wa sandali. Ukishaweka hayo mafuta kwenye huo udi, maji utakayotumia, tumia maji haya unayatoa dukani moja kwa moja. Haya haya ya Kilimanjaro. Tunafanya research, ndio maana tunawapeni vitu. Unamimina maji hayo, manuizi yako utasema naomba nipendwe na watu kama vitu hivi vinavyozunguka katika nchi. Hakuna kitu kitazurura na nchi au kitu kitatoka nje ya nchi bila kupendwa na watu. Unahitaji kupendwa. Udi wa sandal una mambo. Hii ni siri ambayo nakupa wewe. Huu tu wenyewe ukiuogea, tia kwenye maji koga. Ni bonge la mvuto. Ni bonge ya kitu kizito. Wewe mwanafunzi wangu yoyote, wewe mteja wangu wa aina yote uliotoka Kilingeni, ambaye hujafika Kilingeni, chukua. Pukuchua udi, weka kwenye chungu chako kile ambacho unakitumia wewe kuogea. Pukuchua, tia mle ndani, weka na haya maji niliyokuonyesha ya Kilimanjaro, mimina mle ndani, hakikisha chungu chako kimejaa maji. Chukua na haya mafuta ya ashes, mimina mle, halafu tumia kuoga, utakuja kunishukuru. Tumia kuoga, oga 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 kila siku, utaona mambo yako yanavyokwenda vizuri, utakuja kuniletea asante. Mimi leo naomba niishie hapa, somo letu la leo liwe lifupi, na waandalia vitu vingine. Nimechelewa kidogo kuwaleteeni kitu humu, nimebanwa na majukumu. Kwa hiyo lazima nipambane na kwa wale waliozidiwa, kisha nije na ninyi niwapeni. Kwa wale waliosema mwalimu, tunaomba utubadilishie dozi, dozi nyingine hiyo hapo. Pukuchua uudi, tia kwenye chungu, nunua maji yako ya Kilimanjaro. Itapendeza kama ukipata silver zile za zamani, wanaita ndururu, sijui wanaita majina ya kizamani zamani, mimi nimesahau. Sawa sawa. Unachukua zile senti za zamani unatia humo kwenye chungu. Kama hauna utatumia shilingi 100 100 au 50 50. Kama hauna utatumia shilingi 500. Ziwe ngapi mwalimu? Utatumia 7 kwa kutoa vifungo na kwa kufungua riziki. Tumia zile silver, weka 7, unazioga. Na ukitaka jambo liende vizuri, hizi silver utakazoziogea nenda kawape watoto, toa sadaka kwa mtu yoyote unakutana naye, unaona huyu hali yake sio ya kawaida, mpe shilingi 500. Nenda kwa wale wakoma wanaomba barabarani, wape. Hii ile asante yao inakujengea wewe hata kwa Mwenyezi Mungu. Imani yangu imeniambia nikifanya hivi nitafanikiwa. Mwenyezi Mungu, nimetaja jina lako tena, naomba hivi vitu sio ninafanya kwa kufuru, bali nifungulie mambo yangu, mwili wangu ukanukie kama udi huu, mwili wangu ukapendwe kama